Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel zetu mbalimbali, karibuni katika kipindi chetu cha Kuza Maarifa na Ramadhani kitakachokupatia fursa ya kuuliza swali na kujibiwa kwa mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Barakallahu fikum. Anauliza muulizaji, Allah amhifadhi. Swali langu ni kwamba nataka kufahamu juu ya wale wanaosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswali tarawehe na ukiswali unapata dhambi. Nahitaji dalili kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali ili kupata kuwajibu wenye msimamo huu. Allah awabariki.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muulizaji anauliza swali, nataka kufahamu juu ya wale wanaosema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswali swala ya tarawehe na ukisali unapata dhambi. Nahitaji dalili ili kuwajibu wenye msimamo huu. Kwanza jambo la mwanzo ifahamike kwamba swala ya tarawehe ni swala ambayo ni sunnatun muakkada, ni sunna ambayo ilikuwa muakkada na ni sunna ambayo ilikuwa mthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye ndio maswahaba wakaiendeleza sunna hiyo na matabiina na wale ambao walifuata, na ndio mpaka sisi leo tunaswali swala hiyo, swala ya tarawehe. Na kwa ajili hiyo ndio wanachuoni wakasema salatu tarawehe, swala ya tarawehe laysat bid'a, swala ya tarawehe sio bid'a, bali hiya sunnatun muakkada, bali ni sunna ambayo ilikuwa imetiliwa mkazo. Thabatat ani nabii, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi sallaha, ambaye yeye aliswali jamaatan, aliswali kwa jamaa. Thumma tarakaha, kisha kaiacha swala hiyo, khashyatan an tufradha, kwa kuogopa kuja kufaradhishwa swala hiyo. Na hadithi imekuja katika Sahihi al-Bukhari, kadhalika vile vile imekuja katika Sahihi Muslim. Ukienda katika Sahihi al-Bukhari nambari ya 1129 na ukienda katika Sahihi Muslim nambari ya hadithi ni 761. Hadithi lafdhi iliyokuja katika Sahihi al-Bukhari, Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha anatusimulia ya kwamba anna Rasulullah, kwamba mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam salla dhata lailatin fil masjid, aliswali usiku mmoja msikitini. Fasalla bisalatihi nasun, watu wakaswali kwa sala yake watu, yani wakaswali kwa sala yake watu wengi, kwa maana akaifuata ile sala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma salla min alqabila, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali usiku unaofuata. Fakathura nasu, watu wakakithiri, wakani wengi. Thumma jtamau, kisha wakakusanyika. Min allailati thalitha, katika usiku wa tatu, au rabia, au usiku wa nne. Falam yakhruju ilaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatoka kuja kwa hao watu ambao walikuwa wamekusanyika kuja kuwaswalisha katika ile siku ya tatu, katika usiku wa tatu au usiku wa nne. Falamma asbaha, basi zama alipopambazuka asubuhi, qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qad raaitu alladhi sana'tum, kwa hakika mimi nimeona kile ambacho nyinyi mlichokuwa mmekifanya. Walam yamna'ni min alkhuruji ilaikum, na wala mimi hakuna kilichokuwa chochote kilichokuwa kimenizuia mimi kutoka kukujieni nyinyi, illa anni khashitu an tufrada alaikum, isipokuwa kwamba mimi nimeogopa kuja kufaradhishwa kwenu nyinyi swala hiyo, ikawa ikakuieni vigumu. Aisha radhiallahu anha anasimulia, wadhalika fi Ramadhan, na hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya katika mwezi wa Ramadhan, kwa maana aliwaswalisha masahaba katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo hiyo ni hadithi ambayo iko wazi kabisa. Aisha radhiallahu anha anatusimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha masahaba swala hiyo ya tarawehe Katika usiku wa kwanza, usiku wa pili, na usiku wa tatu au usiku wa nne ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka kwenda kuwasalisha, na hayo alikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo madai ya kuambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswali tarawehe ni madai ambayo yalikuwa ya batil, ni madai ambayo yalikuwa yanatakana apigwe na ukuta, kwa sababu hadithi zimethibiti, zipo katika Sahihi al-Bukhari, zipo katika Sahihi Muslim na zipo katika kutubu sita ambazo ni mu'tamada, vitabu ambavyo ni kutegemewa, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala tarawehe katika misiku miwili, usiku wa tatu au usiku wa nne hakutoka kwa kuchelea kuja kufaradhishwa swala hiyo, ikawa ni swala ya faradhi. Kwa hiyo ndio ikabakia swala ya tarawehe ikawa ni swala ya sunna. Kwa hiyo tunamjibu mtu huyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya nini? Swala ya tarawehe, na ni sunna ambayo ilikuwa imetiliwa mkazo. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu Muislamu unatakikana kwamba uswali na ujihimize na ushikamane kuswali swala hiyo isikupite katika usiku huu, katika misiku hii ya mwezi wa Ramadhani, ili uchume zile fadhila ambazo zilikuwemo ndani ya masiku haya machache, ayyama ma'dudat, masiku ambayo yalikuwa machache kabisa yenye kuhesabika. Tufikeni hapo, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya iwe katika mizani ya mema yetu siku kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.
Na hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu na tuwafikishe kuyafanya kila matendo ya kheri, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Usikose kufuatilia kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.